Hadi mshindi mkubwa ambaye ameshinda shilingi milioni 21. Ukijumlisha kwa washindi wote huku kiasi ambacho tumekilipa kwa weekend hii ni zaidi ya shilingi milioni 100. Lakini kwa washindi ambao tumewa-highlight kwa leo ni mshindi mmoja ambaye tukia Morogoro ambaye ndo ameshindia kitita kikubwa zaidi ya wengine. Kwa hiyo yeye tumemuita hapa ili kwa ajili ya kupata mahojiano na nyinyi waandishi wa habari na pia kueleza furaha yake yeye kama mshindi. Lakini pia tuko na mwakilishi kutoka Gaming Board, alafu pia tuko na meneja masoko wa Premier Bet. Karibuni sana.
Majina yangu naitwa Issa Amani Sitondo, nimetokea Morogoro, Kilombero. Nisikia furaha sana.
Ilikuwa ni uwepesi au urahisi kiasi gani mpaka unaanza washindi? Najua sio hujabeti mara moja tu na kushinda. Umetumia muda gani kucheza mchezo huu mpaka ilipofika siku ya kwamba umeshinda pesa nyingi kiasi hiki?
Nimetumia muda mrefu sana, miaka mingi na beti napataga kidogo 20,000 labda laki, ila sasa hivi ndio nimebahatika nimepata kiasi kikubwa sana.
Tueleze
Japo kutokana na ushindi wangu ndio maana mshindi wangu ndio kuja kuniita hapa.
ilikuwaje mpaka wakakutafuta, walikutafuta vipi na kukwambia njoo mjini?
Walinitafuta kwa sababu nilienda kwa wakala nilipobeti pale, kaonesha mkeka ule, tukaona nini, tukaulipia, nikaibiwa wale wakabia kwa sababu nataka mje Morogoro. Tukaenda hadi Morogoro, kufika Morogoro tukaambiwa tuje Dar es Salaam. Tukafika Dar es Salaam. Mimi ni bodaboda.
Ndio bodaboda.
Ndio.
Sasa labda pengine mipango yako mara baada ya kushinda hiyo fedha ikoje?
Mipango yangu kwa sasa hivi bado sijaipangilia mpaka nitulie kwanza, afu nitapangilia jinsi ya kufanya.
Wewe ulicheza options za aina gani? Ulicheza cheza michezo ya aina gani mpaka umeshinda?
Mimi nicheza mchezo wa kawaida tu, ashinde basi.
Habari za mchana. Jina langu ni Jehudi Ngolo, mkaguzi mkuu kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha, tunampongeza sana ndugu Issa Amani kwa ushindi huu, sio fedha kidogo, milioni 21.8. Tunaamini itamsogeza kwa hatua fulani katika ujasiriamali wake ambao ametueleza hivi punde. Kubwa, tunazidi kusisitiza kwa washiriki wa michezo hii ya kubahatisha kwamba michezo hii ni sehemu ya burudani na sio mbadala wa shughuli nyingine za kiuchumi. Hivyo cheza kwa kiasi na panga muda wako vizuri. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.